Mathalu ljannati allati uidda almuttaqun, mfano wa pepo ambao Allah alioandalia wacha Mungu watakaojaaliwa kuingia peponi. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, kutakuwa kuna mito ambayo mito ile inapita katika mabustani. Mito ile itakuwa ni mito, miongoni mwao ni mito ya maji, min ma'in ghairi asin, maji ambayo hayatoi uvundo, maji ambayo hayabadiliki rangi, maji ambayo yaliyokuwa mazuri, maji yaliyokuwa matamu. Fiha anharu min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, kutakuwa kuna mito ya maziwa ambayo maziwa yale hayajabadilika rangi yake, hayajachemshwa akachelewa kidogo, hayana harufu ya manyoya ya ng'ombe au mbuzi au ngamia, maziwa ambayo lam yataghayyar ta'amu, ladha yake ni ile special Allah alokuwa ameiandaa, ameiumba kwa ajili yako na ajili yangu. Allah tuwajalie tuwe miongoni mwao. Wa anharu min khamrin ladhatan lisharibin, kutakuwa kuna mito ambayo mito ile itakuwa ni mito ya pombe yenye ladha nzuri kwa wale ambao wanywaji. Sio pombe kama hizi watu wanaokunywa wanaondosha akili, anamtukana, anatukana watu, anavua nguo, anapiga watu, anakata. Pombe ile special Allah kaiandaa. Wa anharu min asalin musaffa, kutakuwa kuna mito, lakini mito ile itakuwa ni mito ya asali, sio asali ya nyuki hawa, asali maalum Allah kaiandaa kwa watu wa peponi. Kadhalika wazawajnahum bihurul ain, humo tena watu wataozeshwa wapewe mahurul ain walioandaliwa maalum special kwa ajili ya wale ambao Allah alokuwa amewaandaa. Kuna wanawake wenye maumbile yaliyokuwa mazuri, tarf, macho yao hayaangalii sehemu nyingine, tofauti na wanawake hawa duniani, yani macho yao huangalia zaidi ya zaidi na zaidi. Wale wameumbwa kwa ajili ya kuangalia wewe, jicho lenyewe mujarrab alkasusi. Fihinna qasiratin tarf lam yatmithuhunna alins qablahum wala jan, hawakuwahi wanawake wale kudarwa kushikwa, sina mwanaume yoyote kabla yako, si mwanadamu wala hajapata masi ya kisheitani. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkaran urban atraba liashabi lyamin thullatu min alawwalin wa qalilu min alakhirin. Allah anasema wanawake hao Allah subhanahu amewaumba kwa malezi maalum kwa ajili yako wewe Muislamu, amewaumba ili wewe uende ukapate kheri kwa Mola wako. Faj'alnahunna abkara, Allah amewafanya kila wakati wao ni wadogo tu, abkaran urban atraba almutahabbibati liazwajihinna. Allah amewaumba wana mapenzi kwa waume zao.